ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بنظر، وتزغفات الأرضون بمطر، وحاج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونهر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي مذنبة بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله العالمين فإنها عز وحرز في الدون والمرجع، فيها غنى دارين فاستمسك بها والزم تنال ما تشتهي وتدعي. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تدينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا بشهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فالرجل وامرأتان مما ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziteremshe rehma na amani kwa kiongozi wetu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na ziende kwa maswahaba zake na watu wake wa nyumbani na waumini wote wanaofuata mwenendo wake. Amin ya rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, tumesoma aya iliyokuwa refu ndani ya Qur'an, katika sura refu ndani ya Qur'an, lakini sijue kama tunapata mazingatio kwa nini aya refu ndani ya Qur'an katika sura iliyokuwa refu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini katika hii aya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini aya moja ichukue takriban mistari 15 katika Qur'an na ni aya moja peke yake? Ni kuonesha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuataka kuzungumzia jambo au yataka kuelekeza, kuelimisha watu ama kuwafahamisha watu jambo lililokuwa nzito zaidi. Sije kutafsiri aya hiyo, aya refu, kwa kuwa ina darsa iliyokuwa inatungwa hata vitabu kwa hiyo aya moja, lakini nini iko ndani ya hiyo aya na hikima gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumzia katika hiyo aya? Huenda hiyo ndo naweza nikagusia hata kama ni kwa uchache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hiyo aya anazungumzia masala ya deni, anazungumzia masala ya mikopo, anazungumzia masala ya mukataba, anazungumzia masala ya mashahidi, anazungumzia masala ya amana, anazungumzia masala ya dhamana. Alhasil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia uchumi na commerce katika ile nzima. Qur'an tofauti na vitabu vingine, tofauti na vitabu tulizozijua zingine, mfano wa Taurati na Injili, nyingi zilikuwa zinazungumzia ni ibada peke yake, lakini tofauti na Qur'an. Qur'an sio wanavyoitakidi watu, sio wanavyofahamu watu. Qur'an ilikuja ni kwa ajili ya sala, ni kwa ajili ya swaumu, ni kwa ajili ya zaka na kwa ajili ya kwenda hija peke yake na kuswalisha watu. Qur'an ni mfumo kamili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma nayo kiumbe aliyokuwa bora kwa viumbe vyote, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mfumo kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazungumzia mambo yenye tunajua katika generation yetu tunaishi leo, mfumo ya bank. Aya nzima yaenda nayo ni mfumo ya bank yaenda nayo, na ni mfumo ilikuja yenye ilianzishwa na Uislamu kabla miaka 1400 iliyopita, lakini leo watu wakakuja kuigeuza kwa faida ya kukandamiza wengine, kwa faida ya kukandamiza wale wanyonge, kwa faida ya kukandamiza wale wa maskini. Jo, ikaja ikaundwa nidhamu mbili, ikaundwa nidhamu mbili. Nidhamu gani? Kapitalisme na nidhamu ya socialisme. Hizi nidhamu mbili ndio zinaendesha uchumi ya kidunia, na ilipofika kuonesha kama kullu shay ma khala Allahu batila, kila kitu kaenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni batil. Na tunapozungumzia batil, alhaqu yadum walbatil yadhub, yani ukweli ama mambo ya kisawa ya sheria ya Mwenyezi Mungu inadumu, na yenye kuwa katika batil mahma tala zaman sayadhub, hata ikiwa ikachukua muda gani, lakini mwisho ni kuanguka, mwisho ni kueshue, mwisho ni kufeli. Nidhamu hizi mbili zilipokuja, walikuja na siasa, lakini siasa yote ilikuwa ya kuzunguka ni ya kumnyanyasa mnyonge, kumnyanyasa yule mwenye hata kuwa na uwezo, siasa ya kumzuia huyu maskini asipate haki yake. Wakatengeneza nidhamu mbili tofauti, lakini yote yenye malengo moja, nidhamu ya kapitalisme na nidhamu ya socialisme. Mnajua yaliyotokea kabla miaka fulani inaisha hapa karibuni, wakati kulikuwa azmatul malia, kulikuwa crise economique. Wakati crise economique ilifrape dunia nzima, ilikuwa ni kuanzia nafikiri 2005, yani kuanzia 2005 mpaka 2008. Kwa nini? Kwa kuwa ni mfumo walikuja kwenda kinyume na mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta regle kila kitu katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla bastin fataquda maluman mahsura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfumo, kwa nini mabenki au mfumo ya uchumi duniani ilianguka? Hii aya moja njo regle, na njo regle inatakikana Waislamu wote wachukue kichwani. Kinyume na ile regle, lazima kila kitu naenda kinyume yake itaanguka, hata kidumu miaka ngapi miaka ngapi itaanguka. Uchumi ya dunia ilipoanguka, wakashangaa moja kwa moja, wanaona uchumi wa Kiislamu ama benki ya Kiislamu inainuka moja kwa moja. Wakashangaa, ikalazimika waende kusomea Uislamu. Na katika hii kipindi uchumi ya dunia ilianguka, ilikuwa watu wengi zaidi ya maelfu walisilimu kutokana na ukweli, walikuja kuona kama Uislamu hakuna mfumo yoyote aweza kuokoa dunia, hakuna mfumo yoyote kisiasa, uchumi, isipokuwa warudilie nidhamu na sistemu ya Uislamu. Walipoenda wakakuta ni aya ndio formule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza katika Suratul Isra aya yake 29, anazungumza wala usijalie wakati sehemu ya kutoa ufunge mkono wako, upeleke mkono wako kwenye shingo, kwa kumaanisha ubane mkono wako usitoe kabisa.
Ni mfumo mabanki walikuwa nazo, walitengeneza kwanza system ya banki, mnyonge hawezi kuwa na access yoyote ya kuingia kwenye banki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wanataka kukandamiza wanyonge? Na Mwenyezi Mungu anasema kuna haki ya wanyonge hata kwenye mali yako. Mali wewe unamiliki, jua kama ndani yake kuna haki ya wamaskini. Wao wakajaribu kufinya wanyonge, wakajikuta sisteme wanaweka wao wenyewe hawana wateja, wao wenyewe hawana waklia tena. Wakasema hapana, watafute nidhamu nyingine. Nidhamu walienda nayo kwa kuwa hawataki Uislamu, ikawapeleka kwenye regle ya pili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wala tabsutuha kula albastin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata ukiwa na mali, hajakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toa mali yako yote fi sabilillah, kwani wote utakuwa kwenye madhehebu ya Sayyidina Abubakar. Madhehebu ya Sayyidina Abubakar Siddiq peke yake ndio madhehebu ilikuwa ya kipekee na itaendelea kuwa ya kipekee mpaka siku ya Kiyama. Ya Abubakar, madha tarakta li ahlaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Sayyidina Abubakar, ni katika mali yote unaleta uliachia nini familia yako? Sayyidina Abubakar akasema taraktum wallahu wa rasulu, nimewaachia nyumbani Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ile ni madhehebu ya Abubakar Siddiq peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu sisi waumini ametuwekea regle, anasema upindi unatoa usitoe yote, usinyoshe mkono wote, kwa kuwa utalaumika, utajilaumu na kisha utaanguka kwenye hasara wewe mwenyewe. Ndio mfumo hiyo mabanki zote ziliendea. Walipoona kama hakuna watu wote wanajikuta percentage kidogo ndio wana access kwenye mabanki zao, wakafanya nini? Wakafikiria hapana, tuache sasa milango wazi ili tupate kwanza watu wote wanaingia ndani, kila mtu anafungua konti katika mabanki zetu, ili revenue zote zikuwe nazunguka ndani ya makonti ya mabanki zetu. Wao wakaanza kutoa mikopo bila limits, wakaanza kupatia mikopo kila mtu yoyote, hata wamama wa kuuza mboga, wa kuuza tomate barabarani, ilikuwa wanakuja wanakusensibilize ufungue konte kwao. Huku kwetu kwa kuwa nchi kidogo ingali na takhalufa, nchi ingali nyuma kidogo, huenda ilikuwa haijaathiri sana katika kila mtu kuwa na konti, lakini ukienda katika nchi jirani utakuta kwa kila nyumba watu karibu wote, kila mtu ana konti ya banki. Ni ndio system ilikuja duniani ile, kila mtu awe na konti ndani ya banki na upewe, na kila mtu apewe mkopo anavyotaka mwenyewe. Wakatoa pesa karibu zote kuwapea watu mikopo. Waliwapea watu mikopo, ikakuwa kila mmoja anakimbia, kila ni maskini, hawana system, hawajue, hawana khibra, yani hawana ujuzi wa biashara. Njo ikakuja ile uchumi kuzoroteka katika dunia tulizoshuhudia. Wenye walikuwa katika ile miaka 2005 mpaka 2008 waliona jinsi uchumi ulizoroteka. Hii hali ilipatikana hata kwa uhai ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafanya hijra. Mtume Muhammad anafanya hijra kutoka Maka anaenda Madina, anafanya migration. Mtume anafika Madina, anakuta uchumi yote, maanake ekonomi yote ya Madina iko mikono ya ukoo moja peke yake, ukoo moja peke yake, Banu Kainuka, ni Mayahudi. Wao wanamiliki uchumi yote ya Madina. Huwezi ukanunua, huwezi ukauza, isipokuwa nini utanunua kwao na kuuza na kununua yote ni kwao. Mtume akataka kufunza umma, kuonesha kama sisi lazima tuwe na regle tatu katika maisha, na hii ni regle katika Waislamu wote, ni lazima muyasikilize kwa mazingatio na muende muyafanyie kazi na mutaona matunda yake. Mtume katuwekea regle tatu, na ni kweli wenye waliojaribu hii mifumo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wanafaulu na wote matunda yaonekana hapa duniani kabla la akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kwa hawa maswahaba wa Ansar na Muhajirin akawakusanisha. Kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi aliyofanya ni kazi mbili. Kazi ya kwanza alijenga ni msikiti. Kazi ya pili akajenga soko. Hii yote tunayapitia katika sira, lakini sira tunayapitia ni kama hivyo hivyo Qur'an. Tunapitia Qur'an, Mwenyezi Mungu anazungumza aya refu, hatutegemei. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaweza kazungumza aya refu moja tu katika sura refu moja tu? Kwa nini? Hivyo hivyo tunasoma sira, tunasoma tupate thawabu peke yake.
Hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, hadithi za Mtume ama suna za Mtume hazikukuja kusomwa peke yake, zilikuja kuwa ni mfumo ya maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajenga msikiti ili adhibiti itikadi kwanza. Idhibiti nini? Adhibiti itikadi. Akajenga upande wa pili soko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua ikiwa kama huna mali lakini una imani, imani yako tayumba yumba, utasema urongo juu ya cheo, utasema urongo juu fulani akupatie, utadanganya, utadhulumu. Na hivyo hivyo kinyume yake, ukakuwa na mali huna imani, utakula riba, utadhulumu mali ya wayatima, utadhulumu watu, utakula corruption kisi unataka na unaona kitu kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajenga msikiti kwa kudhibiti itikadi. Akajenga upande wa pili, akajenga nini? Akajenga soko. Hii soko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aketilia masharti yake. Alitaka nini kwa alhasil? Kuokoa muda wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakujenga hii soko, alitaka mambo matatu niliwaambia muyashike vizuri. Kwa hii soko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajenga, ndani yake anakusudia atafaul. Kitu ya kwanza interaction. Interaction. Anataka kwa kila Muislamu awe akijituma. Muislamu asingoe aletewe. Kitu ya kwanza ile Mtume alitaka kufungua soko. Kitu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisababisha kufungua soko, akataka jambo inayoitwa iktifau dhati. Iktifau dhati maana yake nini? Autosuffisance. Akataka kujitosheleza. Waislamu tuwe wenye kujitosheleza, usitegemee kwa mtu kila kitu. Na jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kwa soko, alitaka ni atanmiyatul mustadama, alitaka ni maendeleo ya kudumu. Sio leo tunakula lakini kesho tutalala njaa, au baada ya kesho tutalala njaa. Alitaka tuwe na ile uchumi yenye itaendelea. Hiyo ndio ilikuwa lengo tatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alijenga ile soko ya Madina. Alipitia mambo ya kupitia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia na soko ikaimarikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani Al-Karim, idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wal barrul karim fastaghfiruhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-jannata lilmuttaqin walau kana 'abdan habashiyya wa khalaqa an-nara lil'asina walau kana lisharifi quraishiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhnibatan bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kukiri na kushahidilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ilitokea moja katika visa katika khilafa ya Bani Umayya. Katika khilafa Bani Umayya ilitokea ilipofika zama za Khalifa Abdul Malik bin Marwan, mmoja katika makhalifa wa Uislamu. Ilipofikia wakati ya khilafa yake katika ile, na tunajua sote khalifa ni zaidi hata ya mfalme, zaidi hata kiongozi. Leo tunajua katika nchi zama zetu khalifa wa Uislamu. Huyu Khalifa Abdul Malik bin Marwan katika kikao chake, majlisi yake inamaanisha nini?
Inamaanisha kuna marais wa kila jimbo, kuna mawaziri wa kila jimbo. Alikuwa katika ile majilisi yake kubwa, mara akageuka akamwona mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo kwanza sio mtoto wa kimjini mjini, akamwona ni kama bedui bedui, kama mtu wa kutoka vijijini vijijini. Halafu akaeleza watu wake wa pale karibu, akasema, kwani hii majilisi, kwani hatuna kazi hadi kutuletea watoto kama hao, hadi kutuletea watoto kama katika majilisi yetu? Yule mtoto moja kwa moja akapita na inuka, akainuka kuzungumza, akazungumza, ya Amira almu'minin, akamwambia ya Amira almu'minin, kweli mimi natoka kijijini, tunaangamia kijijini, tunaangamia na njaa kijijini. Ya Amira almu'minin, ikiwa mali munazo nyinyi na watajiri wanazo hizo mali, ikiwa ni za Mwenyezi Mungu, kwa nini hawatupatie ile mali ya Mwenyezi Mungu sisi wenye kuistahiki? Ya Amira almu'minin, ikiwa kama ile mali ni ya kwenu, ile mali ni ya hao matajiri, kwa nini hawayatolee zaka? Ya Amira almu'minin, ikiwa kama ile mali wanayo wale matajiri ni mali yetu sisi, au sisi tunayo haki katika ile mali yake, tuna fungo letu katika ile mali yao, kwa nini hawatupe sisi wenyewe mali yetu? Wallahi, huyu khalifa wa Uislamu akainuka akasema, wallahi huyu kijana haniachia hata nafasi ya kujitetea, kwa kuwa alimfunga pande zote, kwa kuwa mali inayotolewa ya zaka ni mali inastahiki, sio ya kuomba. Ni mali kama wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa mali, ujue katika ile mali kuna fungo. Mali, almalu malullah, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna fungo ndani yake, ni fungo ya maskini. Mwenyezi Mungu kisha kaiweka katika ile mali. Ndugu zangu Waislamu, inatokea saa zingine inavyosema, inatokea watu wanasema lakini mimi nitapatia, mimi sinaruhusiwa mimi mwenyewe nimpatie mtu mali. Kwa hii mfumo ya zakati inavyoendelea na katika mwezi huu maalumu ya Muharram ni system. Kuna watu wanaprefere kwenda na Muharram kwa kuwa wana malengo na hikima ndani yake. Ikiwa kama wewe ukuanza biashara yako haijazunguka mwaka, juu kwa kutoa zakati ni lazima biashara izunguke mwaka. Ikiwa kama haijazunguka mwaka au kuanza Muharram, lakini kuna hikima wewe ulete Muharram ili ukuwe na kumbusho wakati ya kulipwa zaka wakati ya Muharram, na ina hikima nyingi zaidi. Zakati makundi tatu ndani yake. Kuna mwenye atatoa zaka, kuna wale wana alaamilina, wale wenye komite ama wale wanahusishwa kwenda kukusanya zaka na kugawa ile zaka, na kisha kuna wale wenye kupokea zaka. Sasa shida saa zingine nakuja kwa hawa wenye kutoa, anaona hakuna gisi nitoe, mimi wale siwaamini. Wewe huamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja ndani ya Qur'an. Ndiyo, ikiwa kama ni watu wanachaguliwa kwa kuwa ni fakulte wanapewa, ni watu hawatatia mtu pale alete akongoe zaka mtu mjinga, ni watu wana elimu ya mambo ya zaka, ndio nawekwa hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Sasa wewe ukasema utatoa peke yako, tayib, haina shida, toa peke yako, lakini jua ya kwamba zakati na sadaka tofauti iko. Sadaka waweza kutoa, kwa bahati mbaya yaenda yafikia mtu mwenye alikuwa haikuwa kupewa sadaka, lakini kwa nia yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal a'mal biniyat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa ile nia ulikuwa nayo, lakini sio zakati. Zakati unapogonga, unapoeshue ile mshale yako kwa kutoa ile zakati, inapoeshue plus ilienda, jua hukutoa zaka yoyote. Njo kaona walazima ile komite itasaidia, jua na jua watajua kubalanse, huyu hapa anastahiki, ni maskini kweli na sifa yake ni kadha kadha, anastahiki kupewa zaka. Ile ndio tofauti ya komite na wewe mwenyewe kutoa zaka. Na ikiwa kama hai komite watachezea mambo yao, igisi wao unawashuku, unawadute katika kupokea kwao na gisi watagawa, Wewe haikuhusu, wewe l'essentiel waliwakilishwa na una dalili Mwenyezi Mungu kawataja, inakutosha wewe kuwawakilisha wao kuifikisha kwa amana kwenye kustahiki. Hivyo hivyo tunarudia upande wenye walipokea zaka. Hao wenye walipokea zakati, kwa kuokoa muda wetu naisha, au wenye walipokea zaka, kwa nini hatuwe kama na siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alipojenga ile soko, ni mambo mengi kulikuwa nakuja. Kwanza alitia masharti mengi katika ile soko, masharti mengi. Katika masharti ile soko ibaki hivyo hivyo, isiongezwe, isipunguzwe. Katika masharti Mwenyezi Mtume akasema ile soko kusikwe ndani tax, hakuna tax. Fikiria hapa Goma, hapa Kongo waondoe tax ya mwaka moja, Kongo inakuwa develope kwa ile mwaka moja. Siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaondoa hakuna tax. Siasa nyingine, sharti nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatia kwenye soko, akaweka hakuna mtu kuchukua sehemu yake ndani ya soko. Oh, mimi najenga hapa hapa ndio sehemu yangu. Mtume akakataa. Mtume alijua kama albarakatu fi umati fi bukuriha. Mtume alijua kama baraka katika umma yangu ni wale wenye kurauka, wale wenye kutoka mapema kwenda kutafuta, njoo wanapewa baraka. Wewe unamaliza kusali unarudi kulala, jua kama milango ya baraka utakuja kuamka milango ya baraka imekwisha kufungwa. Mtume akasema soko ibaki open, soko ibaki wazi, yeyote anakuwa mapema, sehemu yote anataka nenda anakuta soko iko uvere kwa kila mtu, sehemu yote unataka kuikaa unakaa. Hakutaka mtu akija sokoni, wewe siku unajisikia unakuja kufungua, siku haujisikia unalala nyumbani, unakuja na 11, wengine 13, 14, watu wanatafuta kitu wanakosa, na wewe una vitu nyumbani au na vitu kwenye duka lako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, baadhi ya maswahaba kwa wale wenye kupokea zakati, kwa wale wenye kupokea sadaka, kwa wale wenye kusaidiwa na ndugu zao, tuchukue siasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachukua Mtume, kulikuja sahaba moja anakuja kumwambia ya Rasulullah, nataka ya Rasulullah unisaidie, nataka na mimi kuanzisha miradi katika soko, na mimi nianzishe. Mtume akamwangalia akamwambia, huna kitu? Sina kitu. Una nini? Chochote unacho? Akasema, ya Rasulullah, mimi sina chochote, mimi namiliki hii kitambara na jagi ile ya kunyia maji peke yake. Mtume akasema, vilete, nataka kuviuza. Maswahaba wakashtuka, Mtume hana huruma, huyu hana chochote, hamiliki chochote, anamiliki ni kitambara na jagi, na Mtume anataka kuvichukua viuzishe. Mtume hana huruma. La, hapo ndio huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaviuzisha hapo hapo. Nani atanunua hii? Nani atanunua hii? Huyu anatoka diramu 2, diramu 3, sasa nani atazidisha? Fulani na fulani. Mtume akaeneza, akampatia anzisha kazi, akapita na anzisha kazi. Mwingine akaja hivyo hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya nyumba, akachukua shoka, akachukua shoka akampatia, akamwambia nenda porini, ulikuwa huna materiali, ulikuwa huna material ya kazi hii, nakupatia shoka, uende vunje kuni, nenda sokoni ukauze kuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni siasa, mtu asilie umaskini. Akaja mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbuzi wangu huyu peleka sokoni, mbuzi wangu huyu peleka sokoni, umuzishe dinari moja. Ule alikuwa na kichwa, kwa kuwa kupata pesa, kupata mali, kupata kila kitu inahitaji na kichwa. Huyu alikuwa na kichwa. Mtume alipomwambia nenda sokoni ukauzisha mbuzi, alipofika sokoni Mtume alimwambia dinari moja. Yeye alifika sokoni akifanyia marketing, si ya kudhulumu watu. Alijua akasema, man yashtari minni shati rasulillah, nani ataniuzia, ataninunulia mbuzi, akaongeza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marketing inaitwa ni marketing. Nani ataninunulia mbuzi ya Mtume Muhammad? Mimi na wewe wakatuambia hii ni mbuzi ya Mtume Muhammad, tutainunua hata kwa thamani ya mamilioni ya dolari ya Mtume Muhammad. Basi hapo kwa hapo wakainunua kwa dinari 2. Alipokuta kwa Mtume Muhammad, akamwambia Rasul, utanisamee mimi niliona mtu anakuja kuinunua kwa dinari 200. Mtume akachukua moja akamrudishia moja, akamwambia na wewe ende kuanzisha maisha yako. Hii ndio siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitegemee wakusaidie leo, wakusaidie na kesho. Wewe mwenyewe jitume. Jitume katika maisha, ujitosheleze katika maisha, na ya mwisho utafute development durable.
Jo regle tatu Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituwekea. Ndugu zangu Waislamu, kati yetu hapa kuna watu wanaomba, wanategemea wengine, lakini ukafika kwake, ndugu zangu Waislamu, ana viti vizuri, hizo viti zake akaviuzisha, hawezi akakosa pesa dolari. Hizo mambo anazo ndani ya nyumba, nguo anazo, akaziuzisha, hawezi kukosa rasilimali, hawezi akakosa nini, kapitali ya kuanzisha nayo biashara. Ndugu zangu Waislamu, kuomba haikatazwe, lakini kujalia zakati itolewe leo, wakusaidie hii mwaka, wakusaidie mwaka kesho. Kwani wewe kwa pato na kula tu, kwa nini hawezi kuanzisha miradi? Na leo katika nchi zetu sidhani kama zakati inavyogawiwa, kama washaeneza maskini wa Goma, washawaeneza Waislamu, sidhani kama washawaeneza. Na sasa tunaongezeka na ndugu zetu wakimbizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah warda an sahabati rasulillahi ajma'in khususan minhum Sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyatu rasul ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa anna ma huma fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir a'daka a'da din wansur juyush al-muslimin wansur juyush al-muslimin wansur juyush al-muslimin wansur ikhwanana mustadafina fi Filistin wansur ikhwanana mustadafuna fi Gaza wansur ikhwanana mustadafuna fi Sudan wansur ikhwanana mustadafuna fi Somal wansur mustadafuna fi biladina khassa. Allahumma nas'aluka an tu'amin biladina ya rabbal alamin. Allahumma tu'amin biladina ya rabbal alamin. Nas'aluka al-amna was-salama fi biladina ya rabbil alamin wa fi hadhihi al-madina khassa ya rabbal alamin wa fi sa'ir بلد الكونغو ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.